Karibu mtazamaji wa BTV katika Matukio. Jina langu ni Edmund Ruta. Kufuatia kuona na kusoma taarifa katika mitandao ya kijamii na picha za mkasa uliomkuta Bi Neema Mwita Wambura, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli akawaagiza wasaidizi wake kwenda Tandika Devs Corner katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam kumwona sehemu ambayo alipatiwa hifadhi katika nyumba ya mama mjane aitwaye Mariam Amil maarufu Bi Mwanja. Mheshimiwa Rais kupitia mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Bwana Gerson Msigwa amempongeza Mama Mariam Amil kwa upendo wake wa kumchukua Neema na kisha kumpatia hifadhi nyumbani kwake huko Davis Corner jijini Dar es Salaam. Akiongea kwa njia ya simu, Mheshimiwa Rais anasema:
Mimi nakupongeza mama sana wewe, kukujali dini, kukujali kabila, kukujali uwezo wako, ukaamua kumbeba huyu mama baada ya kutolewa kule hospitalini, hana ndugu hana nini.
Amina. Ndio, ndio sana. Ndio. Eh, ndio, ndio. Hana, hana.
Mama, umetoa mfano mkubwa kwa Watanzania.
Ndio.
Dada Neema Mwita Wambura mwenye umri wa miaka 32 akizungumza kwa hisia kali kwa njia ya simu huku machozi yakimtiririka, amemshukuru Mheshimiwa Rais na kwamba hakutegemea kupata msaada huo.
Mimi ninachosema asante babangu, Mungu akubariki na kuinua kutangulie, maana umenisaidia baba, umenisaidia mengi, maana nilikuwa ninalia, nakumbuka mengi, ninalia, ninavyosikia uchungu, japo nimebarikiwa nyama nasikia uchungu.
Ndiyo mama. Ndiyo mama.
Lakini mheshimiwa, ulivyosikia umeamua nirudi hospitalini, naamini kuwa kwa uwezo wako nitasaidiwa zaidi na nitahudumiwa.
Ndiyo mama. Ndiyo mama. Amina mama.
Maana baba, mimi nasema asante, sijui nikushukuru vipi baba yangu, sijui niseme vipi, ila mimi nasema asante, nashukuru hii pesa ulionipa. Nitakaa na mimi nitarusha kule ili wanangu wale, basi nitamwambia yule dada, mimi mheshimiwa amesema nirudi kwenye matibabu.
Ndiyo mama.
Baba anasema asante na kuombea na familia yako, muishi kwa amani, ufanye kazi vyema baba. Nashukuru Mungu alifanya vizuri kukuinua ili ukapata uongozi, ukatusaidia watu kama sisi. Asante baba yangu, asante.
Ama kwa upande wake, mama mjane Mariam Amil ambaye amempatia hifadhi Neema Mwita Wambura nyumbani kwake amemwombea dua Mheshimiwa Rais ikiwa ndiyo shukrani yake pekee.
Bismillahirrahmanirrahim. Ee Mwenyezi Mungu, mpe moyo huu baba huyo au na kutukumbuka kama sisi.
Amen. Amen.
Sikutegemea kama mimi nitaongea na mheshimiwa hata siku moja. Namuona tu kwenye TV, lakini leo naongea naye kama ndugu yangu. Mwenyezi Mungu akujalie, atujalie wote na familia yako, akupe moyo huu mpaka kesho na kesho kutwa endelee kutuona watu kama sisi.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais amewasifu madaktari wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa juhudi kubwa walizofanya. Nao madaktari wakawa na neno juu ya matibabu na hali ya Neema.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumleta huyu mgonjwa. Huyu mgonjwa ni mgonjwa ambaye alishawahi kutibiwa hapa kwetu na ni mgonjwa ambaye tu alishakuja hapa na alikuwa hapa tangia mwaka 2015. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za kumleta mgonjwa huyu, na kwa sasa hivi tumempokea huyu mgonjwa na kwa sasa hivi tunaanza kumchunguza.
Anayehusika na Baby Jeru, tunakuomba tafadhali. Anayehusika na Baby Jeru, tunakuomba tafadhali.
Tutashirikiana na wenzetu ambao waliokuwa wanamtibu huyu mgonjwa, alafu tutaendelea na matibabu mengine.
Nasema hivi leo kwa sababu mgonjwa nimekuwa naye tangia mwaka 2015 mwezi wa 7 alipokuwa ameletwa kutoka Musoma. Kumbuka alikuwa ameletwa akiwa na kidonda chake kifuani kikiwa cha mwaka mmoja, na shingo yake ilikuwa imeng'ang'ania kwenye kifua pamoja na mkono wake wa kushoto ukiwa umeng'ang'ania kwenye kifua. Kwa hiyo tangia mwaka huo tumemfanyia operation 2 na mwaka jana tukamfanyia operation 2. 3 tumemfanyia hapa Muhimbili na moja tumefanyia kwa kushirikiana na madaktari kutoka nje. Kuna program moja inaitwa Women for Women. Hii ni madaktari waliobobea katika tasnia ya plastic surgery ulimwenguni, wanasaidia wanawake.
Awali Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa shilingi 500,000 kwa Neema kwa ajili ya kumsaidia chakula yeye na watoto wake waliohifadhiwa na rafiki yake huko Bunda mkoani Mara. Lakini pia ametoa 500,000 pia kwa Mariamu Amil aliyejitolea kumsaidia na kumpa hifadhi nyumbani kwake. Pia Mheshimiwa Rais ameahidi kumsaidia wakati wote wa matibabu yeye na familia yake.
Neema Mwita Wambura aliungua vibaya mara baada ya kumwagiwa uji wa moto uliokuwa unachemka jikoni na mumewe katika kijiji cha Kiagata, Tarime mkoani Mara. Edmond Ruta, BTV.